Maimartha hatakagi Zuchu awe na amani kabisa. Maimartha hatakagi Zuchu awe na amani kabisa. Alikiba tunafahamu katambulisha msanii wake mpya ambaye anatokea Rwanda, anaitwa Mutima. Alikiba ametambulisha msanii wake huyu kutoka huko Rwanda ambaye sasa hivi ipo Kings Music. Mrembo anaitwa Mutima. Sasa Maimartha bwana ameposti hapa huyu mrembo na kudai kuwa Alikiba amemleta Mutima kuja kuchuana na Zuchu. By the way, huyo ndo wimbo wake. Hatari kweli kweli.
Kiukweli ni king'ang'anizi,
Yeah.
kinachofanya nikung'ang'anie.
Hatari kweli kweli.
Kiukweli mimi sisikii kwako,
Hatari kweli kweli.
kinachofanya mimi sisikii.
I say.
Ushanikataa mara kibao,
So Maimartha anasema
unajua kabisa
Mutima ndo amekuja kuchuana na Zuchu,
najua nafasi
kwamba Zuchu ajipange.
bado
Maimartha hataki Zuchu awe na amani kabisa.
ila bado
Haiwezi kapita siku bila kumzungumzia.
upokee mwenzako nateseka.
Hatari kweli kweli.
Silali vizuri kweli.
Hatari kweli kweli.
Is every day simupokee mwenzako
Haya bwana.
Silali vizuri nateseka.
Wanamuita Mutima kutoka Rwanda. Wanamuita Mutima kutoka Rwanda. Sasa Maimartha akaandika kwamba Alikiba amemleta Mutima kuja kuchuana na Zuchu. Kumekucha siku hizi Kings Music wamechangamka hatari. Huyo Mutima atamuweza Zuchu kweli? Mambo kwa ushahidi. Sasa maoni ya watu hapa ni mengi. Huyu anasema kuwa wewe ndio unataka kuwashindanisha. Huyu akasema kwa kabisa, mwingine akasema kabisa. Huyu akaja akasema ana kazi kubwa sana, maana hiyo lebo tunaijua sisi mashabiki. Huyu akaja akasema sijui kama atatoboa, kwa sababu kwamba yani da bosi kama kalizika na kazi na muziki una speed ya 5G, yeye ndo bado yupo kwenye 2G. Yakasema kwamba muongo mai yeye kasikia wapi? Yakasema kwamba Kiba ni msanii na anafanya vizuri lakini Diamond Platnumz ni entertainer na anafanya muziki kama kazi. So huyu hapa anasema Alikiba ni mwanamuziki na anafanya muziki kama kwa leisure. Anafanya muziki kwa kujisikia, lakini Diamond Platnumz ni entertainer na anafanya muziki kama kazi. Huyu akaja akasema so which is better way, kwamba njia ipi sasa ni nzuri? Sasa kwamba ina depend na vile ambavyo unataka, vyote ni njia nzuri. Huyu akasema pia kwamba uzungu, kwa sababu kwamba Uswahili kwa sababu kwamba watu wanataka brandi ikue na sio ififie. Muziki upo high speed, tumia pesa ili izae pesa. Huyu akaja akasema kwamba ni kweli kabisa, lakini mi napenda muziki mzuri. Huyu akaja akasema kwamba ndiyo kabisa kwetu huku Kiloleni. Okay, hawana fahamiana hawa. Huyu akaja akasema kuwa yeye mwenyewe Alikiba hamuwezi Zuchu, sasa sijui itakuwaje. Yeye mwenyewe Alikiba hamuwezi Zuchu, sasa sijui itakuwaje. Huyu akaja akasema kuwa Maimartha, yani sijui uzao wako utakuwaje, maana licha ya uandishi lakini ukweli unamuonea wivu sana Zuchu. Acha husida dadangu, wewe ni mtu mzima. Huyu akasema kwamba umeona yani anamchukia sana Zuchu, tena anachoyo naye, peji yake haiendi bila Zuchu, halafu hata siku moja hamtaji kwa wema mwana wa mwenzie. Huyu hapa anasema huna maisha bila Zuchu, ajuza wewe. Huyu akaja akasema ajuza mwenye roho ya kibirisi. Huyu akaja akasema kuwa umuheshimu Zuchu, umuheshimu Zuchu basi hata kidogo Maimartha. Au ni timu Zuchu anamwambia Maimartha bwana muheshimu Zuchu. Kwamba bwana muheshimu Zuchu hata kidogo. Sasa kwamba hawezi kwa sababu anachoyo naye, wivu naye, hasidi wa roho ya Zuchu huyu. Yakasa pia kwamba kwani issue kushindana au issue kumudu kwenye game.
Huyu akaja akasema hapo sasa. Huyu akasema kwamba kwa hiyo umeona Zuchu tu, hakuna wengine ila wewe, bila kumtaja Zuchu huna upepo kabisa. Kwa sababu kwamba bila Zuchu hutoboi, unatumia nyota ya mwenzio, hasidi mkubwa huyu dada. Akasema kwamba ila kichwa cha Maimartha. Huyu akasema kwamba Zuchu wa moto. Na huyu anasema Zuhura ni moto wa kuotea mbali. Na huyu akasema pia kwamba nasemaje, ila Maimartha unachokijua we ni ugombanishe tu ka. Huyu akaja akasema kwamba yani hawajui kama kuna kufa. Akasema kwamba ye mwenyewe hawezi kushindana na Zuchu. Huyo mwenyewe Alikiba hawezi kushindana na Zuchu. Anasema kwamba wewe ndio unataka kuwashindanisha. Wewe ndio unataka kuwashindanisha. Mwingine akaja akaweka emoji za kucheka kweli kweli. Mwingine anasema kwamba ila Maimartha. Huyu akaja akasema kuwa mashallah anajua sana. Akasema kwamba labda Zuchu mwingine lakini sio huyu wa WCB. Huyu akaja sasa pia kwamba kama kuimba ndo hivyo basi na mimi naweza. Akasema kwamba ila we ni mnafiki sana ise. Akasema kwamba usimshindanishe da Zuhura na vishanshuda. Akasema kwamba jamani umkome Zuchu Maimartha, mbona hivyo? Akasema kwamba mwanasheria wa Zuchu wewe, akasema kwamba wewe ndo umesema. Akasema kwamba wewe toka hapa, hiki nini? Akasema kwamba amshinde Fina kwanza. Akasema kwamba huyu amepoza hata muweza Zuchu mzee wa matukio. Akasema kwamba walishakuja walishindanishwa naye wakapita wakamwacha hapo alipo. So kila mtu na fungu lake, acheni kushindanisha na kugombanisha watu. Akasema pia kwamba kushindanisha na Zuchu ni kesi ya uhaini, ukajaribu kilimo. Huyu akasema pia kwamba anaimba au anaongea, please naombeni nijibiwe. So hizo ni baadhi ya comment za watu hapa kwa Maimartha.